Najua unatamani sana kumfanya mwanaume wako awe mateka wako kiakili. Mwanaume siku zote hachukuliwi mateka ya kimwili, bali anachukuliwa mateka kiakili, na hili wanawake wengi wamelifanikisha, ila inawezekana wewe haujamteka wa kwako na pengine bado yuko mbali sana na wewe. Sasa naomba nikupe karibu katika YouTube channel pendwa ya Choose Mapenzi niweze kukupa mafunzo ya kumfanya mpenzi wako awe wa kwako, lakini pia usisahau kusubscribe na kulike video hii upande wa kushoto, na pia ukidondosha komenti yako hapo niulize chochote kile nitakujibu. Basi tuanze na kitu cha kwanza ambacho unachoweza kukifanya ili kumteka mwanaume wako kiakili. Basi mfanye mwanaume wako awe wa kwanza kukuongoza kitandani. Kuna baadhi ya wanaume huwa hawapendi kupewa amri, umeona? Na basi kuna vitu vidogo vidogo ambavyo vinaweza ukamfanya mwanaume wako hawezi kufanya mapenzi kitandani. Usio unampa komandi mwanaume wako. Umeona, kama wewe ni mwanamke basi zungumza kidogo kidogo kwa mpenzi wako, kitu gani unachokitaka kwa mwanaume wako ili umfanye kuwa mateka na kuwa wako. Maneno ambayo yatampandisha mori, maneno ambayo yatampa nguvu zaidi. Muone, mweleze unachokitaka katika mapenzi, mweleze kile unachokitaka katika maandalizi pale, kabla hata hajaanza kuvua nguo, kabla hata hajaanza kukubusu, wala hajaanza kupiga busu la kwanza, la pili, la tatu. Mwambie kwamba leo nataka unishughulikie hasa, fanya kile ambacho unachoweza kukifanya, nifanye vyovyote vile unavyotaka. Umeona, mwanaume anapenda kusikia maneno kama hayo. Umeona, kama unahisi kwamba unataka akushike kwenye mkundu, umeona, basi wewe ndo wa kuzungumza. Kama unataka akushike kwenye shavu la kuma, umeona, wewe ndo wa kumweleza, maana wewe ndo mwenye kuzijua hisia zako. Wewe ndo dereva wa mwili wako. Kwa hiyo mweleze kile ambacho mwanaume wako unataka kufanyie. Wanaume wengi wanapokuwa kitandani mara nyingi wanaogopa kufanya movie ya kukufanya kwamba wewe, na ndo maana wako tayari kusubiri uwasaidie katika mambo madogo madogo kitandani, lakini usimwamrishe, kwa sababu unaweza ukampunguzia hashki, unaweza ukamuondoa hamu kitandani. Kwa hiyo kitu kingine ambacho unachotakiwa ukifanya, mwanaume anavutiwa na sauti yako. Sasa inategemea na sauti yako. Wewe sauti yako unapiga kwa namna gani, wangi lako pale kitandani, wakati mwanaume anapokushughulikia kwenye maandalizi pale. Ni challenge kubwa sana pindi mwanaume anapomshughulikia mwanamke ambaye yupo kimya sana. Kwa hiyo sauti zenu zinavyokuwa zina sound kwa namna pekee ya kupishana, basi hii inamaanisha pale utakapokuwa unagugumia utamu kwa raha, na wakati huo utakapokuwa unasindikiza na maneno kama vile fanya haraka haraka zaidi au piga kwa nguvu. Usiogope kumwambia mwanaume wako hakutombe haraka haraka au hakutombe kwa nguvu. Kwa kufanya hivi basi mwanaume anahisi kwamba una enjoy na unapenda, na ninachokushauri ni kwamba usiogope, hata kama majirani zako wanakusikia usijali. Ninachokushauri ni kumpa mwanaume wako kile anachokihitaji. Kitu kingine unachotakiwa ukifanya, mpandishe mwanaume wako mabega. Kwa mfano unapokuwa kitandani, mwambie sio mbaya. Kwa mfano kama mwanaume wako anapenda kuongea kitandani, sio mbaya, mpe nafasi ya kuzungumza. Umeona? Mwambie We amazing, napenda hivi vitu unavyonifanyia, ndio vinavyonifanya nije kwako kila siku. Kitu kingine ambacho nachotaka ukiangalie sana ili uishike akili ya mwanaume, basi kuwa mpe pini katika kitanda, mpe mwongozo utakao kufanya akuridhishe kitandani, kwa sababu wewe si ndo mwenye siri, kwa maana kwamba wewe ndo mwenye kujua ukishikwa mkunduni, ukishikwa matako au ukinyonywa matiti unaenjoy. Kwa hiyo mwambie kama unataka mwanaume wako, kama unataka kutombe haraka haraka, nitombe haraka haraka. Kama unataka utombwe kwa nguvu, mwambie nitombe kwa nguvu. Niambie unachohitaji zaidi. Na kama unataka kutombe kwa upande wa kushoto, basi mwambie aende kushoto. Na kama unataka akutombe aende kulia, basi mwambie aende kulia. Hiyo ni siri nyingine ambayo pia nakupa, ili mwanaume aendelee kuwa mateka wako wa mapenzi na akili. Siku zote mwanaume anapenda kuwa in charge. Mwanaume anapenda kuwa boss. Mwanaume anapenda kuwa kiongozi kitandani. Ili awe kiongozi mzuri, awe fundi, basi tafuta kitambaa fulani, kama kitakuwa ni kile kitambaa chekundu, au kama utatafuta kitambaa cha damu ya mzee, au hata kama utapata kitambaa cha damu dark blue, basi mwambie nifunge machoni. Sio kwamba hutaki kumwona au ana sura mbaya, hapana, kwa maana kwamba unataka kwa siri sana ili uenjoy. Umeona, mwanaume anataka apate nafasi ya kukukagua vizuri sana au ya kukushughulikia vile ambavyo anavyotaka. Kumbuka namna vile ambavyo mwili wako unavyoonekana kwa mwanaume, basi ndivyo atakavyokuwa akikukumbuka. Atakumbuka vile utakapokuwa umelala kitandani, atakumbuka vile utakapokuwa unaguna. Kwa hiyo hata atakapokuwa yuko wapi, kwa maana kwamba taswira yako basi itabaki katika kichwa chake. Na hii ndo siri nyingine ambayo nakupa. Kwa hiyo mwambie mwanaume wako akushughulikie, mpe siri ambazo unapenda mwanaume wako hakufanyie. Niite Mjumbe Taila, chizi wa mapenzi.